Katika channel ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanaonekana mstari wa mbele kutaka kumsajili mchezaji fundi kabisa Aziz Ki kutoka pale ASEC Mimosas katika nchini Ivory Coast. Lakini pia mchezaji huyu ameonekana katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo aliweza kukutana na Simba. Walicheza mchezo wa kwanza ulichezeka pale jijini Dar es Salaam ambapo Simba aliweza kushinda bao 3-1, goli pekee likifungwa kutoka kunako klabu ya ASEC Mimosas likifungwa na Aziz Ki. Hapo ndo walianza kuonekana ufundi wake Aziz Ki. Lakini mchezo wa pili Simba walikutana na ASEC Mimosas kule nchini Niger ambapo Simba waliweza kufungwa bao 3-0, ambapo Aziz Ki pia aliweza kufunga goli lingine. Hapo tuweza kumuona mchezaji huyu fundi. Lakini ukiachana na Simba kucheza naye, Aziz Ki pia ameonekana akicheza klabu mbalimbali katika vilabu vya Ulaya, lakini changamoto imekuwa kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye akiwa amepata majeruhi, kwa hivyo ndo changamoto iliyomfanya Aziz Ki asiweze kucheza mpira Ulaya. Lakini huyu ni mtu ambaye anajua mpira na ni fundi wa mpira kweli kweli. Bwana mdogo huyu, umri wake mdogo, lakini pia mpira pia anajua. Sasa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Simba nao wanamuinda Aziz Ki, lakini kwa haraka haraka ni kwamba Yanga wana uwezekano mkubwa kumnasa mchezaji huyu, kwani tumeona kuna video zikisambaa mtandaoni na picha pia zikisambaa kwamba Engineer Hersi ambaye naye yuko katika uongozi wa Yanga na sasa anataka kugombea kuwa mwenyekiti, ameonekana akipiga picha na mchezaji huyu Aziz Ki, lakini pia mama yake Aziz Ki. Na Harris pia hayuko Tanzania na ameondoka ameenda nchini humo kwa ajili ya kwamba kuhakikisha kukamilisha dili hilo. Moja ya picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni hii ambayo unaiona hapo, ikimuonesha Harris akiwa mamake Aziz Ki pamoja na Aziz Ki mwenyewe. Kama unavyoweza kuona hapa, hii ni picha ambayo inaonekana wakipiga, na picha hii imesambazwa na bwana Haji Manara ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika neno mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu. Lakini pia ukiachana na hiyo ni kwamba injinia pia amesafiri kutoka Tanzania kuelekea nchini Ivory Coast kuhakikisha kwamba kukamilisha dili hilo. Lakini pia pamoja na hayo kuna video ambayo pia utaiona hapo mbele na yenyewe akimuonesha Engineer Hersi akiwa ana pita katika mitaa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kukamilisha dili la Aziz Ki. Lakini ukiachana na picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, pia mwandishi nguli na wa habari ambaye pia ni Mickey Junior, na watu wengi wanamfahamu sasa hivi, huyu jamaa amekuwa ametrend sana katika mitandao ya kijamii kwa kutoa tetesi za usajili hasa nchini Tanzania, lakini bara lote la Afrika amekuwa akitoa tetesi za usajili. Jamaa huyu ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kuripoti mwanzoni kwamba Aziz Ki anakuja katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hivyo ameweza kuripoti jambo hili na watu wengi wamekuwa wakimwamini sana huyu jamaa. Lakini pia picha nyingine unaweza ukaiona kama hii hapa, ambayo akionekana engineer na mamake huyo Harris, ukionekana ameshika mkataba kama unavyoona ni mkataba wa Yanga huo hapo, na ukioneshwa hapo wakiwa wamekaa sehemu wakipiga picha ya pamoja, lakini ikionyesha kabisa kwamba kuna uwezekano Aziz Ki kweli akaja Tanzania na kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kuna taarifa za awali zilisema kwamba Aziz Ki alienda pale nchini Morocco ambapo kuna klabu ilikuwa inamtaka, lakini Misri pia kuna klabu ilikuwa inamtaka, lakini yeye mwenyewe ametaka kuja Tanzania. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tulizipata kwamba ametaka kuja Tanzania, lakini wakala wake pia mwenyewe alishangaa tu kuona Aziz Ki mwenyewe amechagua kuja Tanzania, lakini klabu zilizomtaka ni nyingi. Moja ya vilabu ambavyo vimemtaka pia ni klabu kutoka pale nchini Misri, ambao wao pia walionyesha nia ya kutaka kumsajili Aziz Ki, lakini mwenyewe amechagua kuja Tanzania jijini Dar es Salaam. Sasa tusubiri kuona kama nini kitajiri. Je, Dar es Salaam Afrika watamsajili Aziz Ki kama inavyosemekana, ama Aziz Ki ataenda nchi gani au ataenda klabu gani? Lakini mpaka sasa Dar es Salaam Afrika wako serious, wakionyesha kwamba wanataka kumsajili mchezaji huyu, na Engineer Hersi naye yuko katika mipango hiyo kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anatua kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ama unaweza ukaita wanajangwani ama wananchi au timu ya wananchi. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa akatua hapo, kwani tayari kuna harakati mbalimbali zinafanyika kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anakuja katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Ya, hii ni video ambayo ikimuonesha engineer akiwa nje ya nchi kuhakikisha kwamba anakwenda kumsajili mchezaji huyo. Hii ni video ambayo imeachiwa na Dar es Salaam Young Africa wenyewe, hasa kupitia msemaji wao Haji Sunday Manara, naye pia ameweza kuachia video ikimuonesha engineer. Kwa hiyo mambo yameiva, huenda muda wote ule Aziz Ki kweli akatua nchini Tanzania, akatua Jangwani kuweza kujiunga na klabu hiyo Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha kwamba kutumikia msimu ujao 2022 2023 ambapo ligi yetu itakaribia kuanza na nafikiri itaanza mwezi wa 9, na sasa hivi kuna michezo minne tu imebaki ambayo ikimalizika basi moja kwa moja basi atatambulishwa rasmi, lakini mpaka sasa bado dirisha la usajili halijafunguliwa, japo tumeona Ulaya pia dirisha la usajili limefunguliwa hasa pale.